To be international preacher. Hello, wakati hujawahi hata kwenda mtaani ukahubiri watu wawili waokoke. Wewe ni mjinga. Unajua mnaomba Mungu niwe mwimbaji wa kimataifa. Tukikuita kuimba kwenye mazoezi hapa, siku ya kwanza nachocha maharage, siku ya pili nipo kwenye mfungo wa ndani, siku ya tatu mama kanituma. Sasa naomba Mungu niwe mwimbaji wa kimataifa, ukaimbie mapepo. Sababu yale anaga masharti, na ukienda kule pia kuna masharti yake. Lazima uwe kwanza mwanga. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Ukiingia Betizata kuna principle yake. Jamaa baada ya kukosa mwalimu akasema basi kama walimu hamna, acha nikae. Halo. Namba 4. Ukiingia Betizata lazima ukutane na mchocheaji wa moto ambaye anafanya maji yachemke. Mchocheaji wa moto. Amen. Atakukwalua. Unajua kuna wakati mwingine ukikwaluliwa kwa utaonywa, utaambiwa ukweli. Lazima ukutane na huyu mwinjilisti huyu akushepu vizuri. Ukileta nyodo akwambia ukweli, wewe na unazingua. Fanya hili, fanya hili. Najua wainjilisti wana lugha zao, wachungaji wana lugha zao, manabii wana lugha zao. Manabii atakwambia kama Bwana aishivyo, Mungu ananiambia. Mwinjilisti atakwambia kabisa, oya unazingua. Sitaki, yaani unazingua, sitaki niende kama vile unataka. Tutazinguana na tumalize vibaya. Usimame kwenye mstari ili twende vizuri, tumalize ingwe salama pasipokuwa na utata wala ukorofi wa aina yoyote. Huyo ndio mwinjilisti, na yeye tunamhitaji kwa sababu wapo wanaozingua ndani, wapo wanaozingua wenzao. Kwa hiyo lazima mwinjilisti pia tunamhitaji kwenye Betizata. Haleluya. Atakaye kupushi, ukiona mtu anakurekebisha mpende, kwa sababu anatamani ufike kwenye kiwango ambacho wewe unataka. Ukiona mtu anakuambia ukweli, mnunulie na soda. Mbona waombea ukitaka kusengenya unampa na soda? Shosti kunywa na soda. Yaani umenipa habari njema ya ombea. Na soda na kunywa. Kwa nini huyu jamaa naye kushepu vizuri ukae sawa? Kwa nini usimnunulie kasoda kanywe? Ajisikie vizuri. Akikwambia mambo ya ukweli, amekueleza ukweli na ukweli umepenya mpaka kwenye moyo, umekaa sawa, mwambie Bwana nakushukuru, nunulie na soda. Walokole wa leo, mama fulani, yaani leo unajua tunasali na mapepo. Yaani ameshageuza ukurasa kwamba haya ni mapepo, ila yeye anaenda kuongea ni mtakatifu huyu. Kama unasali na mapepo, basi wewe ni kuzimu. Wewe ni kuzimu unayeanzisha utata wa kwenda kuongea habari za mwingine. Kuna mtu anielewa vizuri? Pigia Yesu makofi ya nguvu.